Zaburi ya 62 mstari wa 11. Biblia inasema hivi: mara moja amenena Mungu. Sema nyuma yangu, mara moja amenena Mungu. Mara mbili ameyasikia haya, ya kuwa nguvu zina Mungu, sio zina mtu. Kumbuka hiyo kitu. Ndio maana Mungu akijifunua ndani ya mtu, alafu Mungu akatembea, watu wanamwabudu yule mtu. Nguvu zina Mungu, si zina mtu. Mungu ni roho, anaingia ndani ya Sumbe, anaingia ndani ya mhubiri fulani, anaingia ndani ya mtumishi fulani, anaingia ndani ya nabii fulani, anaingia ndani ya mwalimu fulani, anaingia ndani ya mtume fulani. Nguvu za Mungu zina Mungu. Zikiingia ndani ya mtu, unaona Mungu anatokezea. Mungu akitokezea kwa maagizo yake, sikiliza, watu wanapaswa kumuinua Mungu na chombo alichokitumia watu wakiheshimu na kukibariki na kukiombea, ili Mungu aendelee kukitumia kujifunua kwa watu. Lakini ukigeuza ukamfanya mtu kama ndio Mungu, unapata laana, sio ya shetani, ya Mungu. Maana Mungu ni Mungu mwenye wivu. Ndio maana alimtumia Musa, anagusa maji, nchi inageuka. Mpaka wasema mwanadamu ana namna gani huyu? Anapanda mlimani kusema na Mungu, akija utaji wa uso wake mpaka unaumiza watu. Anasema mwanadamu ana namna gani? Mungu alimtumia sana. Mwisho alipokufa, Mungu bado ni yeye yule, ili wajue ilikuwa ni Mungu na sio Musa. Wanadamu wakielewa hivyo, ndipo utaona watu watatembea na nguvu za Mungu. Ndipo utakuwa unaona sauti ya Mungu itakuja kirahisi.